Right across the country.
Kwingineko, waziri wa elimu Julius Migos Ogamba amezihakikishia shule zote za umma kwamba Wizara ya Elimu inajikakamua kuhakikisha kwamba fedha za shule zinatumwa kabla ya shule kufunguliwa kwa muhula wa tatu ambao ni muhula wa mtihani wa kitaifa. Muhula uliopita, shule nyingi za umma zilikabiliwa na tatizo kubwa la uhaba wa fedha baada ya serikali kuchelewesha kutumwa kwa fedha hizo kwenye shule mbalimbali.
So we are continuing to ensure that each constituency has a TVET that will accommodate the students and trainees from that area. We are working with the National Treasury to ensure that capitation comes on time. So we are looking forward to ensuring that this coming term, the third term, capitation will come slightly earlier than normal, so because of the challenges that we faced during this second term.
Serikali haijapunguza, inaendelea kufanya nini? Kuongeza, kwa sababu ni jukumu yetu katika katiba kwamba watoto wetu wasome. Katiba yetu inasema watoto wetu wasome free education, free and compulsory education. So mimi nataka kuwa encourage muendelee kushirikiana na hawa wakubwa ya education, hawa leaders ambao mko nayo katika county, na mnajua tuli sign agreement na county government, pia wanapeana mabursaries. Ile ilikuwa na shida kidogo, you can get bursaries from there. Tunafanya na CDF, wanaendelea kujenga classrooms. Last year tulijenga classrooms, mwaka hii pia tutajenga vitu zinaitwa laboratories. Tunaendelea kuajiri walimu, we employed 76,000 teachers. Tunaendelea kuemploy another 24,000 teachers by December, na hivyo serikali inaendelea kufanya kazi ili mwananchi asiteseke.
Muungano wa wafanyakazi wa vyuo vikuu UASU umeonyesha kutoridhishwa na hatua ya msajili wa vyama vya wafanyakazi.